Info to info kwenye zile stori zote kali za kiburudani pia ambazo tuko nazo kwa wiki hii hapa. Stori ya kwanza kabisa kuitazama hapo ni ya mkali anaitwa Obby Love ambaye ni artist anawakilisha Dodoma hapa hapa, lakini kwa sasa hivi yuko pande za Dar es Salaam anasoma, yuko zake UDSM pale, na good news ni kwamba anachukua masomo yake ya sanaa, yupo degree lakini anasomea masuala ya sanaa UDSM pale, na kila kitu kinaenda poa kabisa. Inawezekana ukajiuliza kwamba jamaa yuko serious kiasi hicho mpaka anasoma, yuko degree na anasomea mziki au anasomea sanaa kiujumla. Inawezekana ukajiuliza hivyo, lakini ni kitu kizuri sana na naamini pia kuna potential kubwa sana kwake kutokana na kile ambacho anakisomea sasa hivi. Obby Love bana, hivi karibuni tu amechukua tuzo mbili kutokea pale UDSM, au sio? Na hizo tuzo mbili pia zinahusisha, kwenye tuzo ya kwanza amechukua kwenye Best Performer of the Year 2023 2024, lakini pia tuzo ya pili amechukua kwenye upande wa wimbo bora ambao yeye ameufanya. So UDSM akaona so kesi bana, tumtumikie tuzo huyu mshikaji kutokana na kile ambacho amekifanya. So kabeba ndoo mbili, kabeba tuzo mbili kwa upande wake. Of course imekuwa ni kitu kizuri sana. Mimi nimeenjoy sana kwa kile ambacho yeye amekichukua hapo, kwa sababu inaonyesha ni namna gani pia ambavyo ana uthubutu wa kile ambacho anakifanya na yupo serious pia kwa kiasi gani. So kachukua hizo tuzo mbili kwa upande wake. So hongera kwake Obby Love kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu naamini pia itampa hamasa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba anakuwa na mwendelezo mzuri sana kwa kile ambacho amekifanya. Tumepiga story na Obby Love na ametueleza kwa ndani zaidi kutokana na kile ambacho amekifanya. Tuzo mbili pia ambazo amezichukua kwa upande wake pia zitamsaidia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba watu pia wanakubali zaidi na inamuongezea hamasa pia kwa kiasi gani kama msanii ambaye pia yupo kwenye game, na tunaamini kwamba kuna watu pia ambao wanamtazama kutokana na kile ambacho amekifanya. Yo, Obby Love.
Info to info.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kila mwaka huwa kinatoa tuzo kwa wanafunzi wenye vipaji mbalimbali wanashindanisha vipaji na zeni baada ya hapo anaibuka bingwa anapewa tuzo na anapata kuna vitu vinamnufaisha kwenye kipaji chake. Mara ya kwanza alishinda, wakati mimi nimefika hapa alishinda mtu mmoja anaitwa Bryson ambaye sasa hivi ni ambaye alishinda pia mashindano ya BSS. Bryson kama ambavyo watu wengi wanamjua, so alishinda haya mashindano. Then mashindano ya pili alishinda mtu mmoja anaitwa Kaijage, lakini mashindano haya sasa nikashinda mimi, na tuzo hiyo nimepewa mimi, ninayo na naamini nitaileta Dodoma. Wanangu wa Dodoma wataiona hiyo tuzo, na imekuwa point kwangu kwa sababu imenitia motisha sana. Nimeshinda tuzo mbili ambazo tuzo ya kwanza ni Best Musician of the Year 2023 na pili nimeshinda tuzo ya Best Musician Performer. So hizo ndizo tuzo ambazo nimeshinda kwenye hizo category mbili nimeshinda mimi. So hizi tuzo bana zina mchango mkubwa sana hususan kwenye kukuza sanaa yangu binafsi, kwa sababu ukiachana tu na pesa, mara ya kwanza zilikuwa zinatolewa na pesa, lakini pia mara ya pili kwa sasa hivi hazijatolewa pesa, lakini zimetoa mwanya mkubwa sana wa kuingia kwenye industry. So mimi nafurahi sana kwa sababu nimepata mwanya mkubwa sana wa kuingia kwenye industry zaidi na zaidi na kuweka mizizi zaidi. So kwenye hizi tuzo, kutokana na hizi tuzo nimepata nafasi ya kufanya kazi na baadhi ya watu wakubwa sana kwenye industry, akiwemo Bro Majagi, ambaye ameshuti video nyingi sana za Kusa, lakini pia ameshuti video ya Pita Huku ya Dulla Makabila. So yeye ndiye ameshuti zile video, na ameshuti pia, amewahi kushuti video ya Slay nadhani, ameshuti video za Slay. So nitafanya naye kazi huyo kwa kutokana na hii tuzo. So na kwa sababu nina mpango wa kuachia album, manake nimemkonsani kufanya naye kazi kwenye album yangu ya Fui ambayo inakwenda kwa jina la From University to Industry. So ndio kifupi chake Fui. So nimemshirikisha kwa ajili ya kufanya kazi pamoja kwenye industry, kwenye album yangu. So naamini nimepata mwanya mkubwa sana kwenye industry ya kuingia zaidi na kupenya zaidi, na naamini baada ya kumaliza masomo itakuwa rahisi sana mimi kusonga mbele zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia ukiachana na kufanya kazi na Brother Majagi ambaye Ni director mkubwa hapa nchini. Nimepata nafasi ya kufanya show mbili ambazo zinasimamiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. So nimepewa nafasi ya kufanya show mbili ambazo zitabe run na BASATA kwenye hapo siku za mbeleni kidogo kuna matamasha mawili yanafanyika. So nimepewa nafasi ya kuperform kama mwanamuziki na kwenye performance hizo nitakuwa nalipwa pia. So lakini pia BASATA wametoa nafasi ya mimi kuwa registered kwa gharama zao na kila kitu chao kwa sababu ya ushindi huo. Lakini pia ukiachana na hiyo tu, nimepata nafasi ya kutengeneza video mbili na kampuni moja hivi ambayo inaendeshwa na Blazarato. Lakini pia nimepewa nafasi ya kutengeneza audio tatu kwenye studio kubwa ambayo iko chini ya GSM, nadhani GSML kama sijakosea. So wao ndio wanarani hizo program, na hivyo vyote nimevipata kutokana na hizi tuzo baada ya kushinda hizi tuzo. So binafsi naiona hizi tuzo zimekuja wakati mwafaka. Vile mimi nilikuwa naandaa album ya From University to Industry, nilikuwa niko busy, hata sijaachia kazi yoyote mpya, nilikuwa nafikiria kuandaa, na mpaka sasa hivi album yangu imeshakamilika 97%, bado kidogo tu, na nafikiria kuiachia tarehe 23 mwezi huu. So naamini nitaiachia na naamini itakuwa na impact kwenye muziki, na ina muziki mzuri, sio tu album ili mradi, ina muziki mzuri, yani album alafu ina muziki mzuri, yani naamini kwa sababu huo muziki nilichukua tu track moja ya album ya Fui nikaperform, na ndio imesababisha mimi nikawa best musician na nikawa best performer kwenye hizi category za muziki. So mimi naamini kila kitu kitakwenda poa. Nashukuru sana Dodoma FM kwa sababu mnanisupport na nashukuru sana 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 sana. Lakini pia niwaambie tu mashabiki zangu wasiache kunisupport, waendelee kunisupport kazi zangu, waendelee kunifollow Instagram kama official Obby Love, lakini pia waendelee kwenda kwenye akaunti zangu mbalimbali za mitandao ikiwemo YouTube kwa ajili ya kusubscribe na kufanya nini ili nitakapoachia album mambo yawe mazuri zaidi na zaidi na zaidi. So mimi nashukuru sana, ila naamini hizi tuzo zimekuja mahali sahihi na hawakukosea kunipatia, na nitawadhihirishia na sitaziangusha imani zilizoamini kwamba mimi naweza. So naamini jopo la wasomi waliosoma mziki kabisa, ambao wengine wamenizidi, kuna maprofesa, kuna madaktari, kuna watu waliokuwa wanasoma masters za mziki, so wanauelewa mziki zaidi kuliko mimi ambaye nimesoma ngazi ya degree tu mziki. So wao wakaamua kunipatia hii, wakaona kwamba nina kipaji. So sitawaangusha, naamini nitafanya kazi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So asante sana, mimi nawakubali watu wote.
Oh yes. Kama kawa, hii ni GY ya Dodoma TV, tupo kwenye Info to Info. Umetoka kumsikiliza Obby Love na kumtazama hapa akieleza kwa undani zaidi kutokana na kile ambacho amekifanya, hizo tuzo mbili pia ambazo amezipata kwa upande wake pia zitamsaidia kwa kiasi gani. To the next one, tupo na mkali anaitwa Kenzo Rhymes. Huyu ni producer kutokea hapa hapa Dodoma, lakini pia ni msanii pia ambaye anaupiga mwingi sana kwenye kile ambacho anakifanya kwenye music kiujumla, of course. Ngoma yake ya mwisho kabisa inaitwa Best Friend na tunafahamu kwamba ilitoka chini ya Depo Mpya Brand chini ya Chidi Bisho ambaye ndo anasimamia unyama wote huo. So Kenzo Rhymes amezungumza hapa kupitia GY ya Dodoma TV kutokana na kile ambacho anakifanya kwa upande wake pia. Mwanga ambao umeanza kuonekana unamsaidia kwa kiasi gani pia katika kazi zake zingine pia ambazo zinafuata. Tunafahamu kwamba Best Friend imekuwa ni major hit song, watu wanaikubali, mapokezi pia yamekuwa mazuri sana, tunaiona pia kwenye chati mbalimbali pia za radio, ipo pia kwenye chati pale ya Beat Drive kwenye zile top 5 za wiki pia ambazo zinakimbiza vizuri. So Kenzo Rhymes amezungumza kwa upande wake namna ambavyo Best Friend imepokelewa mpaka sasa hivi, lakini pia kwa upande wake sasa hivi kwenye game namna ambavyo kazi zake zimekuwa zikipokelewa na watu wengine, ni vile ambavyo alikuwa akitarajia ama kuna kitu kingine kipya kabisa ambacho kwake yeye amekiona. Yo, Kenzo Rhymes tuko naye hapa kupitia GY ya Dodoma TV.
Info to info.
Hola, it's me KENZO RHYMES, the bad boy from the depot. Kwanza nipende kushukuru Dom City, Nishukuru Domtown kwamba wamenionyesha utofauti na kunisapoti mpaka sasa, kwa sababu mapokezi ya kazi zangu sio yale mapokezi kama ya mwanzo. Situmii nguvu kubwa sana kuifikisha kazi, ni kwamba kugusa kidogo tu watu wanaitika. Watu wanaitika na wana appreciate kitu ninachofanya, kitu kinachonipa moyo zaidi na kunipa nguvu zaidi niendelee kupambana na kuitangaza Dom City kupitia mziki zaidi na zaidi. Mapokezi ya nyimbo ya My Best Friend kidogo mimi mwenyewe sikutegemea, lakini yamekuwa makubwa kwa sababu ni naona, unajua siku hizi mitandao ya kijamii wapi imekuwa imeitika kwa ukubwa sana, ni kwamba nyimbo imezidi kwenda viral kwenye hizi social networks kama TikTok wapi wapi. Lakini pia nimeshangaa sana nyimbo kuingia kwenye charts nyingi sana za radios mbalimbali ambazo zinanisupport, kitu ambacho nilikuwa sijakitegemea, maana ni nyimbo ambayo nilikuwa nimeitoa audio nikitegemea kwamba hivi watu wataipokea au labda mpaka ifike video. Nadhani mpaka management yangu pia na yenyewe ilishangaa kwa sababu ni nyimbo ambayo nilikuwa nimeitoa mimi mwenyewe, nilikuwa kidogo nimesuasua kwamba au niilete video moja kwa moja, lakini mapokezi yamekuwa makubwa na watu wameitika. Ukweli nimemshukuru Mungu kwa hilo na nimeshangazwa sana kwa sababu sasa hivi kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana kwangu ambacho kila siku nikiamka na nashukuru ni kwamba nikifanya kazi mapokeo yake yanakuwa makubwa kiasi kwamba nakuwepo na mimi nipo kama wao. Au wao sijataka kuwazungumzia, lakini nipo kama wao. Ni kwamba nyimbo nikitoa naona kwenda inaenda, ni kwamba watu wanachonidai sana ni wananidai sana swala la video kila siku, ni kwamba video ndo na delay, lakini ninaona mapokezi ya My Best Friend yamekuwa ni mazuri kwangu na matarajio ambayo nilikuwepo na, yani ni kwamba imepita kwenye level za matarajio yangu. Yeah.
Ladies and gentlemen, kama kawa unaitazama Jiwa ya Dodoma TV inakuwa ni poa kabisa, na sasa hivi tupo kwenye info to info kwenye zile stori zote kali za kiburudani pia ambazo zinakimbiza kwa wiki hii. Of course umetazama stori mbili, wa kwanza umemtazama hapa Oby Love na ametueleza kwa undani kabisa kuhusiana na vile ambavyo amechukua tuzo mbili pia zitamsaidia kwa kiasi gani. To the next one, Kenzo Rhymes pia yeye amezungumza pia kuhusiana na vile ambavyo anaamini kwamba best friend na kazi zake za sanaa pia zimepokelewa vizuri. Of course kazungumza hivyo na matarajio yake na mpango wake pia vile ambavyo utakuwepo, au sio? Wa mwisho kabisa ambaye tunakamilisha naye hapa sasa hivi kwenye Info to Info GY anaitwa Raydiance Talented pia. Of course nafahamu kwamba ametoa video yake ambayo tulitazama pia kwenye zile video mbili kali za wiki hii ya madhaifu. Amezungumza sasa mara baada ya hiyo video kutoka sasa hivi, nini ambacho ana expect mara baada ya video kutoka, lakini malengo yake pia yalikuwa ni yapi hasa? Of course video imetoka na watu pia wameshaipokea pia. Ukiingia kwenye akaunti yake ya YouTube pia unaweza ukatazama hicho ambacho mshikaji amekifanya. So matarajio yake ni yapi hasa na nini ambacho pengine anategemea iwe returns mara baada ya hiyo video kutoka. So tuko na Raydiance hapa Talented, naye pia anatueleza ni kitu gani pia ambacho anategemea kirudi kwa upande wake. GY Info to Info.
Info to info.
Ebana, mambo vipi? Mi naitwa Raydiance TZ, Mr. Diance P. Ebana, leo tarehe 29 mwezi wa 5 nimekuletea video yangu ya wimbo wangu wa Madhaifu. Wimbo Madhaifu ni kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye Diance EP, kwenye EP yangu. Madhaifu ni track namba 3 ndani ya Diance EP, na lengo la kuachia video ya Madhaifu ni kuendeleza movement za EP yangu, kwa sababu EP imeenda mtaani, imekuwa na mapokezi ambayo yananipa nguvu. Kiufupi ni mazuri na imewafikia baadhi ya watu ambao hawamfahamu Raydiance. Kwa hiyo kupitia video ya Madhaifu nadhani watu wataenda kujua ni nani aliimba Monica, ni nani aliimba Banana, ni nani aliimba Njoo Geto na ni nani aliimba Madhaifu. Kwa hiyo hilo ndo lengo la kuendeleza movement na Lengo la kuendelea kukua tu katika mziki na kuendelea kutafuta nafasi, kuendelea kujitafuta, kwa sasa ni watoto wa kimaskini. Kwa hiyo watu waendelee kusupport mziki mzuri, watu waendelee kumsupport Raydiance, watu waendelee kusupport Diancy EP. Na Diancy EP haiishii tu kwenye madhaifu video. Kwa hiyo kuna vikubwa makubwa makubwa yanakuja. Kwa hiyo watu wategemee kingine muda wote, chochote kinaweza kutokea au chochote kinaweza kisitokee kuhusu Diancy EP. Bana, mimi nawapenda sana wana Dodoma, asante kwa support.
Yo, ladies and gentlemen, kama kawa, hiyo ni GY na tumekamilisha hapa kwenye Info to Info. Mwisho kabisa kutoka kumtazama hapo anaitwa Raydiance Talented, pia amezungumza kwa undani zaidi, au sio? Sasa hapa ndio inakuwa mwisho kabisa, lakini nakumbusha tu kile ambacho umekitazama kuanzia pale mwanzo kabisa wakati tunaanza. Of course, kwenye video mbili kali za wiki hii kupitia GY ya Dodoma TV, umetazama video mbili kali. Ya kwanza umeitazama video ya mkali anaitwa Raydiance Talented, pia video yake inaitwa Madhaifu, bonge moja video pia, na nikupa story pia namna gani pia ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba short film ya Madhaifu pia inakuja. Ametuambia pale mwishoni, wakati video inaisha pale unaambiwa soon as possible video itakuja. Lakini video ya pili pia ambayo umetazama kwenye zile mbili kali za wiki hii pia umetazama video ya mkali Mnyamwezi anaitwa Jean Genius X66 inaitwa Juu akiwa ameshirikisha J2 The Melody, au sio? Hizo ni kwenye upande wa video mbili kali za wiki hii. Kwenye upande wa best video cover song umetazama mkali, au sio? Anaitwa Bell Music pia, na yeye pia ametueleza au amefanya kile ambacho kwa upande wake anaona ni unyamwezi kutokea kwenye ngoma J2 The Melody ambayo inaitwa Nitasema. So amefanya kwa uwezo wake. Inawezekana ukawa unaona pengine katisha na vitu kama hivyo. Nafasi yako pia ni kutuambia tu kupitia comments sehemu zetu kwenye platform zetu. Inawezekana ikawa ni Instagram ambayo inasomeka Dodoma_TV, Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia nambari ya simu pia ambayo inapita chini ya runinga yako pia ukadropisha hapo. Hiyo ni kwenye upande wa best video cover song. Tumekuja kwenye info to info hapo, umemtazama Raydiance, umemtazama Kenzo Rhymes, umemtazama Oby Love, wote pia wamekamilisha info to info. So mpaka hapo sisi tunakuwa hatuna la ziada, lakini nakukumbusha tu moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana kwamba sasa hivi kwa zako maskani, mtaa wote ule ambao sasa hivi unaitazama show, kutuambia kile ambacho una feel kutuambia, lakini pia kufanya biashara unakaribishwa kutangaza kupitia kipindi cha GY au kipindi chochote kile kupitia Dodoma TV au Dodoma FM Radio, basi itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana pia biashara yako kuweza kuwafikia watu wengi sana maskani, au sio? Kwa sababu tunaamini kwamba kupitia Dodoma TV ina watu wengi sana, sisi tuna watu Yeah, so kama sisi tuna watu basi tunaamini kwamba hiyo inakuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana popote pale ambapo upo, hakikisha kwamba unafika hapa majengo, jengo la Kato Plaza nini, uweze kutangaza, na hiyo itakuwa ni poa sana. Inawezekana ikawa ni TV au radio, is okay, njoo hapa onana na uongozi ili kila kitu pekee kiweze kwenda poa kabisa, au sio? Ukifika hapa basi itakuwa ni unyama sana. Mimi nasema asante kwa kuitazama GY ya Dodoma TV kupitia Star Times channel namba 113, maneno cable namba 18, lakini pia Dodoma Cable 102. Kote pia sisi tumetisha kinoma noma, lakini pia shout out mingi kwake Director George pia nyuma ya kamera amehakikisha kwamba kila kitu kinaenda fresh, kila kitu kinaenda swadakta kabisa, kila kitu kinaenda bomba, kila kitu kinaenda fit, au sio? Ametisha kinoma noma. Yo, asante. Mimi naitwa Benny Beti, pia nicheki kwenye Instagram inasomeka Benny Beti 1. So kwa hivyo inakuwa ni unyama mwingi sana. So kama vipi, mimi nasepa, tukutane tena wakati mwingine kupitia hapa hapa Dodoma TV. Endelea kuitazama Dodoma TV kwa sababu hiyo ndio TV yako pendwa kabisa, lakini pia endelea kuisikiliza Dodoma FM Radio. Ladies and gentlemen, we taking over like nobody's business.